Baada ya kutamatika kwa dabi ya Kariakoo ambayo ilikutanisha miamba miwili ya soka kutoka Tanzania, ligi kuu soka ya Tanzania, Simba dhidi ya Young Africans, tunakwenda kuishuhudia Mzizima Dabi. Hapa tunazungumzia Azam FC ambao ni wenyeji kwenye mchezo huo wakimkaribisha Simba Sports katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwanzoni mchezo huo ulikuwa upigwe katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, lakini Azam FC wao wamehamishia mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mechi ya mwisho Simba walikuwa hapo wakipapatuana na mpinzani wao au mtani wao wa jadi Young Africans na wakitoa sare ya goli 1-1. Azam FC yeye mchezo wa mwisho alitoka kufungwa goli 2-1 na KMC, na sasa mpaka sasa hayupo kwenye top 4 za timu ambazo kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne, Azam kwenye hizo nafasi haonekani. Nini kitakwenda kutokea kesho katika nini kitakwenda kutokea tarehe 27 kwenye mchezo wao mwingine ambapo watamkaribisha Simba Sports pale Benjamin Mkapa? Kumbuka timu au klabu ya Azam FC sasa hivi ipo chini ya kocha Kari Ongala akisaidiana na Agrey Morris Amros ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao wampita katika klabu hiyo. Karibu tusikilize uchambuzi kutoka kwa Gwalugano MAKALOBO. Anatuambia nini kuhusiana na mechi hiyo? Pengine kitu gani ambacho tutakwenda kukishuhudia katika mchezo huo? Simba Sports yeye ana kipi cha kufanya mbele ya Azam FC msimu huu? Karibu. MAKALOBO, tunakwenda kushuhudia dabi nyingine Oktoba 27, ukiachana na ile ya Oktoba 23, yale yashapita sasa. Dabi nyingine, Mzizima Dabi. Kwanza ukisikia Mzizima Dabi, kitu gani cha kwanza kinakujia akilini mwako wewe kama mtu wa soka, kama mchambuzi, kama mtangazaji pia?
Historia ambayo ilijificha sana nyuma ya pazia na wengi walikuwa haijui, ni ile ya mmiliki wa Azam FC miaka kadhaa iliyopita huko kuwa ndiye alikuwa mfadhili wa Simba. So imagine that. Hiyo ikaingia kwa wachezaji wa Azam sasa wanafahamu vizuri kabisa, wachezaji wa Simba wanafahamu vizuri kabisa ni picha gani inakujia, ni kitu gani kinakujia, timu zinakwenda sasa uwanjani kupambana. Lakini ni timu ambayo ina kumbukumbu ya Azam. Timu ya Azam ina kumbukumbu ya kuondoa wachezaji wake wasiopungua wanne: Manula, Erasto Nyoni, John Raphael Bocco, Pascal Sejwa. Lakini ondoka, achana na wao kwanza. Kuna wale waliondokaga kwa pamoja wale Kapombe, Shomari, alafu wale wale wachezaji wakaenda wakafanya vizuri sana Simba, wakatoa mataji ya ligi kuu mara 4 mfululizo, alafu wanakwenda kupambana na Azam ambao ndio iliwaachia wale wachezaji baada ya kumaliza mikataba yao, yani haikuona haja ya kuendelea nao. Changanya vyote hivyo, lakini rekodi za ujumla haziipi sana nafasi Azam kwamba inaweza ikafanya vizuri mbele ya Simba. Kumbukumbu za ujumla tangu Azam apande ligi kuu, sawa, mpaka leo tunavyozungumza amemfunga Simba mara 5 tu ligi kuu, mara 5 tu. Ondoa zile za mapinduzi sijui nini, ligi kuu pekee mara 5 tu, wakati Simba ameshinda dhidi ya Azam zaidi ya mara 10. Ni mara nyingi sana. Ni misimu ya hivi karibuni hapa mitatu kama sio miwili, Azam amekuwa mbishi sana pia kwa Simba. Chukua tu hii misimu mitatu hivi karibuni, japokuwa matokeo ambayo yametokea kwenye hii misimu mitatu ni matokeo ambayo yametokea hata kwenye misimu ya katikati mle 2018, 17 na 6, draw hizi nini. Lakini msimu uliopita, kwenye kumbukumbu tu hapa, tusiende mbali. Msimu uliopita, kwa msimu uliopita tunamtazama hapa Simba na Azam. Simba na Azam msimu uliopita hapa. Sawa, kwenye zile head to head sasa.
Ligi kuu hiyo.
Ni ligi kuu peke yake. Msimu uliopita mechi ya kwanza, yani duru la kwanza, ni mechi, kuna mechi mbili kwenye msimu ligi kuu. Mechi ya kwanza Simba alishinda 2-1, mechi iliyofuata ilikuwa Chamazi ikaenda 1-1. Ilikuwa mechi moja ngumu kweli kweli, yani ilikuwa game nzito, game heavy, na watu wengi wanaikumbuka sana ile mechi. Ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka, akili, jasho, nguvu vilitumika sana, ikaisha 1-1. Lakini ukiacha msimu uliopita, msimu wa mwaka juzi ule, mechi zote mbili zilienda draw. Hakuna timu iliondoka na alama 3. Yes, yani mechi ya kwanza ilienda 2-2, Mechi ya pili kaenda 1-1. Unaiona trend hayo matokeo. Lakini msimu wa mwaka juzi, sawa? Msimu wa mwaka juzi tunarejea tena hapa. Mechi ya kwanza Simba alishinda 1-0. Mechi ya pili Simba akashinda 3-2. Yaani angalia hata range, yani mpishano wa magoli huu. Ni mechi ngumu pia. Sio mechi rahisi, sio kwa Simba wala Azam. Azam amecheza dhidi ya Yanga. Uliiona ile mechi. Yanga alikuwa anatokea nyuma tu. Anasawazisha 1 1 1. Pigo la pili baadaye 2-2. Yanga ngumu kwelikweli. Lakini Azam wakaivaa ile game. Mtu anaweza kaijaji Azam kupoteza kwa KMC, lakini timu kubwa zina tabia moja hivi.
KMC
Ni rahisi kupoteza kwa timu ya kawaida kabisa, lakini wanapojua wameingia sasa, huyu ni mkubwa mwenzetu. Wanaweza kawa wamezidiana madaraja, huyu ni mkubwa zaidi, lakini wako kwenye, tunasema kwenye wae, kama ni kuachana labda hatua moja mbili, sema huyu mwenzetu. Approach ya game inakuwa tofauti. Azam wana usajili mzuri sana, wachezaji wa kimataifa. Kipre Junior, kuna kina James Akamiko, mchezaji mmoja super sana, anajua kulinda mali na anajua kusambaza mali. Wana kina Cleophas Anthony Mkandala, local player ambaye ana uwezo na kipaji kikubwa sana. Ni mzuri wa pasi mpenyezo, sawa? Yani zile pasi tunaita za kuvunja safu ya ulinzi, pap, unaipenyeza na kutana nao, mtu ni mzuri sana. Una kina Nathaniel Chilambo, sawa? Au ni local players na wataja, sio international, sawa? Timu imeshiba.
International pia na Isa Mbala.
Timu imeshiba, lakini changamoto napoiona mimi ni kwenye benchi la ufundi. Sio rahisi sana.
Pengine tukisema tuitathmini Azam kiufundi kuanzia hapo kwenye benchi la ufundi, afu baadaye tutakuja kuitathmini Simba ambao pia tumeshuhudia wakiwa na kocha Juma Mgunda.
Ni ngumu sana kulielezea benchi la ufundi kwa sababu tayari kuna mabadiliko kadhaa yamekwisha fanyika. Hii inakupa picha kwamba kama kuna hatua zozote zile walizipiga vibaya Azam, maana yake ni kwamba shida ilikuwa kwa benchi la ufundi. Wamemleta Lavanye, Lavanye hajadumu sana, pengine hata mechi 7 hajafikisha. Wamesitisha mkataba. Pengine aliletwa ili aifikishe mahali fulani Azam katika michuano ya kimataifa, lakini hajafikia huko. KMC imepata ushindi mbele yake, akasema hapana, malengo haya sio ambayo tunayataka sisi, malengo yetu ni mengine. Wamevunja mkataba, wamebaki sasa caretakers. Kaliongala atakuwa akishirikiana na wataalamu wengine wa mpira pale, kina Badru wako kwenye mabenchi kule. So inawezekana kuna mawili, inawezekana hiyo ikawa ni moja kati ya sababu ambazo inaweza ikafanya mechi ya Azam kuwa ngumu mbele ya Simba, yaani Azam wasio na mchezo rahisi, ama inawezekana Simba wakawa kwenye wakati mgumu kwa sababu Azam wachezaji kama wachezaji wakawa kwenye ari ya juu sana mbele ya caretakers wale makocha, ili kuwathibitishia kila mchezaji anaingia akihitaji kuwa na uhakika kupata nafasi katika mechi zinazofuata mbele. So inawezekana wakaingia na spirit hiyo, wachezaji wakawa wanautaka mchezo, kila mchezaji akawa anautaka mchezo, ikatengeneza mazingira magumu kwa Simba. Lolote inaweza kutokea, lakini back to the records recently ni mechi ambazo hazijawahi kuwa nyepesi zinapowakutanisha Azam na Simba.
Wanaye mchezaji Kipre Junior, tumeona mechi yao na KMC namna ambavyo alikuwa akisumbua eneo la ulinzi, alivyokuwa akisumbuana na Dante. Anaweza kwenda kuperform kama performance yake tunaishuhudia kwenye mechi zilizopita mbele ya walinzi wa Simba, kwa kasi ya mchezaji kama Kipre na vile ambavyo anacheza.
Kwanza umemtaja Kipre, mimi binafsi sijamuona winga ambaye ana uwezo mkubwa wa kudrive mpira kutokea nyuma kwenye upande wake wa goli mpaka kuvuka chaki ya katikati akiwa bado anaumiliki mpira na anakwenda kuonana pengine na mabeki wawili nao anakwenda kuwatoka akiwa bado anao mpira. Yaani haupotezi mpira, unakuwa kwenye miguu yake kama Kipre Junior. Niko kwenye nafasi ya kusahihishwa kama kuna mtu ana kumbukumbu ya winga wa aina hiyo ambaye anaweza akaondoka na mpira kwa mita zaidi ya 30 akatembea mpira haujapotea, yuko kwenye runs na anawapunguza mabeki. Niko kwenye nafasi ya kusahihisha. Sio ule mpira tanguliza tufukuzane. Yani mimi na udrive na ukokota pap na dribble na ukokota. Kipre Junior is the only one. Na vitu vingi anavifanya kwa uhakika. Inatakiwa Simba kuchukua tahadhari kwenye safu ya ulinzi. Sio mchezaji ambaye anatakiwa kusahaulika. Akisahaulika anaweza akawa ni chanzo cha madhara na ana uwezo wa kuingia mpaka kwenye box. Yaani hiyo amedhihirisha kwenye mechi zote alizocheza. Anaweza kudrive mpira akafika mpaka kwenye box. Mengine anayotokea kwenye box ni mambo ya kimpira tu ya uwanjani. Lakini ni mchezaji hatari. Huwezi kuacha kutaja jina la Kipre Junior ukitaja wachezaji hatari ndani ya kikosi cha Azam.
Simba wamekuwa na wachezaji ambao wana performance nzuri msimu uliopita. Msimu huu watu wanamzungumzia sana Pape Ousmane Sakho kwamba kiwango chake kimeshuka. Sio Pape yule ambaye walimshuhudia msimu uliopita. Sio Pape yule ambaye alifunga goli bora la michuano ya CAF. Kwa upande wako wewe, msimu huu unamwonaje Pape Ousmane Sakho na pengine Juma Mgunda na kitu cha kukarai chini na kumrudisha Sakho yule ambaye pengine watu walimshuhudia msimu uliopita?
Sakho ni mchezaji mzuri, kijana mdogo mwenye kipaji. Ni kweli kabisa msimu huu hajawa kwenye fomu nzuri. Sio Sakho yule ambaye amemaliza msimu uliopita, sio Sakho yule ambaye amefanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mpaka akapata tuzo ile ya goli bora la msimu CAF. Msimu uliisha alikuwa na kasoro kadha wa kadha. Timu inacheza mpira. Unajua Sakho ni aina ya wachezaji ambao huwezi kuwakosa sehemu nyingi tu duniani. Yaani yule mchezaji ambaye anapenda shangwe za mashabiki. Hiyo karakta anayo Sakho. Msimu huu pia hiyo ipo. Kuna mechi kadhaa anaionyesha Sakho anapenda vitu vingi, kuchezea mpira, apite juu ya mpira, apige mkasi, apunguze, ni vitu ambavyo anapenda, kitu ambacho kimekuwa na shida sasa hivi. Kwa nini kimekuwa na shida? Kuna mazingira ambayo Sakho anaushika mpira, unategemea afanye move ambayo inaweza ikainufaisha timu, lakini hicho kitu kioni. Hata uchezea mpira, atachezea sehemu, akifanikiwa sana kutoa pasi, labda ameamua kurudi nyuma au akapoteze mpira kwa mpinzani. Hicho ni kitu ambacho nafikiri ndio moja kati ya sababu ambazo zimemfanya aonekane hana impact tena. Yaani yumo uwanjani lakini hana madhara, sio mchezaji anayetisha. Sasa hivi anazungumza ni Moses Phiri. Moses Phiri kwenye kikosi cha Yanga, cha Simba, huwezi acha kumtaja Moses Phiri. Ndio ambaye anazungumzwa sana. Hayumo Sakho tena yule ambaye amekuwa akitajwa. Yaani kimuondoa Phiri kuna Chama. Yaani tuitegemea kwamba iwepo consistency kwamba huyu aendelee kuwa mkali. Yaani Peter Banda ni rahisi kuwa na hatari hata akitokea benchi, mechi nyingi sana hajacheza kuliko Pape Ousmane Sakho. Labda benchi lina kazi ya kufanya, kwa maana kwamba kumrejesha mchezoni kisaikolojia, wakati mwingine ni mambo ya saikolojia tu. Pape Ousmane Sakho, you are very potential kwenye timu, wewe ni muhimu kwenye mchezo, fanya ABC, timu inakutaka wewe ufanye hivi ufanye vile, afu tutapata hiki. Inawezekana ikawa hivyo na akarudi mchezoni, lakini bado anao nafasi, hajawa kwenye kiwango kilichoshuka kwa namna hiyo kwamba basi anaharibu anachomesha, pana, lakini ana uwezo wa kujiweka sawa na akawa hatari zaidi na kuisaidia timu. Yes.
Mwakalobo, tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Tumezungumza wachezaji wa Simba, baadhi yao wachezaji wa Azam pia kwa ujumla wao ambao wanao, lakini benchi la ufundi huko lilikuwa na Juma Mgunda ambaye kwenye nusu fainali ya FA msimu uliopita akiwa Coastal alimtoa Azam FC, lakini sasa hivi yupo Simba na wachezaji wenye quality kubwa, wenye ubora ambao unaelezeka pia na tunaona uwanjani. Lakini huku ni Aggrey Morris pamoja na Kaliongara. Mchezo wa namna gani unakwenda kushuhudia?
Mgunda amecheza mechi 6 za ligi kuu. Umenikumbusha kitu kizuri sana. Kifupi, hajapoteza mchezo wowote ligi kuu. Maana yake amekuwa na consistency nzuri sana. Na kizuri ni kwamba ni aina ya kocha ambaye anaifahamu ligi kuu ya Tanzania bara. Anajua ligi inahitaji nini. Anafahamu atmosphere na mazingira yote ya ligi. Bahati kubwa aliyoipata, na sio tu bahati, nafikiri anastahili kwa muda ambao amehudumu kama kocha akiwa na Coastal, anastahili kuwa na timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu kama Simba. Imekuwa ni faida kubwa sana kwake kwenye mechi zake.
Hakuna mtu leo hii anaweza akasimama akakosoa kirahisi mbinu za Mgunda, namna ambavyo anaandaa vikosi vyake kulingana na mechi ambayo iliyo mbele yake. Mara zote amekuwa excellence, excellence, excellence. Nafikiri haiendi kuwa mechi rahisi sana kwa Azam, inakwenda kuwa ni mechi ngumu sana. Mgunda anawafahamu vizuri Azam na pengine amepata muda kuitazama Azam mpya iliyo na wachezaji wapya kinaga ubaga, na anajua nini atakifanya kuelekea mchezo huo. Lakini pia Azam wanayo kazi ya kufanya, wanatamani kurudi kwenye top 4. Wametoka kuondolewa kimataifa, top 4 wako nje, hawamo ndani mle. Unadhani mchezo aina gani utakuwa hapo? Wataingia uwanjani wakiwa wanahitaji alama 3, lakini pia wakiwa wanahitaji kufukuzia nafasi 4 za juu zile. Ni mechi ngumu yenye mvuto aina yake, lakini
Pengine ikaamuliwa na eneo gani la kiufundi pale katikati ya uwanja?
kwa Simba au kwa ujumla?
Kwa ujumla
Kwa ujumla nadhani timu zote mbili, kwa upande wa Azam, eneo la kiungo ndo ambalo linaweza kuleta hatma ya timu. Safu ya viungo ya Azam ina watu bora sana wazuri, kina James Akaminko, sawa, kuna Isa Ali Ndala, au ni wachezaji ambao watajua mwenyewe kocha ambaye anahusika kwenda kuandaa timu atafanya nini. Lakini pia kuna Kipre Junior, sawa, hao wote ni viungo ambao wana ubora wa aina yake, na hawa ndio ambao wamekuwa ni sehemu ya uhai sana wa Azam katika mechi zilizopita, wakirahisisha kazi ambayo anakwenda kuimaliza pengine Idris Mbombo, kama sio Mbombo labda Dube na kadhalika. Kwa upande wa Simba vivyo hivyo, safu ya kiungo ndio ambayo inaweza kwenda kuamua Simba ipate nini. Mbele tayari wana Moses P, lakini huku nyuma unakuta kuna Chama, sawa, kuna Augustine Okrah, anaweza akawa maana wengi wanatokea katikati. Kwa hiyo eneo la kiungo ndio ambao litatoa majibu kwa pande zote mbili. Yes.
nikushukuru sana, tubaki tu hiyo tarehe 27 twende tukashuhudie nini kinakwenda kutokea pale Benjamin Mkapa.
Karibu tena.
Asante sana.